Kwetu leo tunapika ubwabwa, bwabwa na maharage.
Kwa kuwa leo mnakula ubwabwa, ndio mnatandika hapa nje ili majirani wote tujue leo mnakula ubwabwa.
Sijapenda.
He, shoga. Hawa leo wakupika ubwabwa au ndio uchizi umemwanza mwezi mchanga huu?
Shoga yangu acha tu. Ni kweli wamepika ubwabwa. Sofia sikaanza kudanga.
We.
Ndio, wanasema biashara matangazo. Ila unadhani angeweza kuvumilia hizi dhiki?
He, shoga. Ila mwache adange. Wewe unafikiri wangeishije? Mama yake ndo kama unavyomuona, mdogo wake ndo huyo mwezi mchanga. Yaani familia kama inalana.
Ni hapo mna tabia mbaya.
Hebu nifunue.
Tunakula ubwabwa.
He?
Bismillah.
Sofia, hata kama pesa zako unatafuta kwa shida, ndio umetandika hapo unakula ubwabwa hata kutukaribisha.
Samanini ndugu zangu, nilijisahau. Karibuni kula lakini.
Samanini ndugu zangu, nilisahau. Karibuni kula. Hivi unafikiri sisi tuna dhiki na chakula chako? Vitu kama hivyo kwetu kawaida. Chakula chenyewe mpaka ukadange. Kwanza chakula au uchafu? Pambe!
Halo.
Hey.
Wewe nishakukataza kula hivi. Hebu jifundishe kula.
Sijapenda.
Hujapenda gani wakati unataka kunitia aibu tu kwenda nyumba za watu?
Kwanza unakimbilia wapi wakati chakula chikingi?
Nankana.
Mimi nimekuuliza tu.
Ndio nakuuliza nankana. Au shobo. Mkato tio.
Vevo, hebu kuwa na adabu. Mheshimu dada yako.
He, jamani. Yaani leo kula ubwabwa na maharage mnatupigia kelele. Mtazani na kula biriani.
Muone kwanza kichwa kaboga.
Wow. This is fantastic. Mwanamke mrembo sana. Hakika hizi ndio aina ya product tunapaswa kuwa nazo. Na ninaamini hii itakuwa biashara bora zaidi kuwahi kutokea.
Nilikwambia bosi wangu kwamba mimi sitoweza kuangusha. Nadhani umejionea.
Hakika nimeona sasa. Inatakiwa ufanye haraka sana ili tuweze kupata hiyo product. Bakilia na biso balingi bazwa musala ere nyonso bazwa bato. Mais soki toumeli okopesa bien te, esengeli osala makasi.
Wala usijali mkuu, hilo liko ndani ya uwezo wangu.